Sana TV.
Nastaghfirullah lilmu'minina walmu'minat. Nastaghfirullah lilmu'minina walmu'minat. Allahumma athni thawaba ma qara'nahu min alquran alazim. Hadhihi hidayatu wasilata wa rahmatan nazilata barakatan shamila. Uqaddimuha nuhadiha ila ruhi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma ila ruhi man qasadna hadhihi alqira'ati al-ajri marhumin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salamatan ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin laka. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salama tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salama tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin laka. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salama tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin laka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibi alqulubi wa dawaiha wa afiyati alabdani wa shifaiha wa nuri alabsari wa dhiyaiha wa qutu alarwahi wa idaiha mithla dhalika salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afati wa tuqdi lana biha jamil hajati wa tutahhiruna biha jamil sayyiati wa tarfa'una biha a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'da al-mamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada kullama dhakarahu adh-dhakirun wa salli ala sayyidina Muhammad adada kullama ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Mungu, sisi tunatarajia dua zako hizi ndizo ambazo zitatuponya na dua zako hizi ndio zitatusaidia kutuweka katika yale mahala ambayo sisi tunataka. Kuna watu wanasumbuliwa eti na majini, kwa kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndio umeviumba hivyo viumbe. Shusha jeshi lako kubwa leo hivyo vije kunyakuliwa nyakuliwa hivyo vijini. Wewe Mwenyezi Mungu ni akbar, tunakuomba utuitikie dua yetu. Yasin, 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 Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum mukmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhum maghfiratan wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al-mursalun إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم هلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi'u wa masharibun afala yashkurun wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdharun fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin 'alim alladhi ja'ala lakum minash shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul 'alim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ya hayyu ya qayyum, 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 ya hayyu ya qayyum. Subhana man khaza'inahu baina kafi wan nun. Subhana man yaqulu li shay'in kun fayakun. Allahumma ya mufarrij al-humum farij 'anna waqdi hajatina. Allahumma ya mufarrij al-humum farij 'anna waqdi hajatina. Allahumma ya mufarrij al-humum farij 'anna waqdi hajatina. Allahumma ya mujira an-nabiyyin wa sakhir al-fil wa falik al-bahr li bani Israil sakhir lima uridu innaka fa'alu lima turidu wa bihaqqi al-ma al-hamd wa bihaqqi alhamdulillahi rabbil alamin. Aina ala kulli ma uridu ya Rahman ya Rahim. Subhana al-munafis an kulli madyun, subhana al-mukhallis li kulli masjun, subhana al-mufarrij an kulli mahzun, subhana man ajra al-ma'a fil bahri wal uyun, subhana al-alim bi kulli maknun, subhana man khaza'inahu bayna kafi wan nun, subhana man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli alayhi wa sallim. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Bismillah walhamdulillah, alkhair wa sharru bi mashiatillah. Bismillah walhamdulillah, alkhair wa sharru bi mashiatillah. Bismillah walhamdulillah, alkhair wa sharru bi mashiatillah. Amanna billahi wa bil yawmil akhir, tubna ila Allahi batinan wa zahira. Amanna billahi wa bil yawmil akhir, tubna ila Allahi batinan wa zahira.
Ya Rabbana afu anna wamhu alladhi kana minna. Ya Rabbana afu anna wamhu alladhi kana minna. Ya Rabbana afu anna wamhu alladhi kana minna. Ya dhal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Ya dhal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Ya dhal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Ya dhal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Ya dhal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Ya dhal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Ya qawi ya matin ikfina sharra adh-dhalimin. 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 Aslaha Allahu umura al-muslimin. Sarafa Allahu sharra al-mu'dhin. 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 Ya Ali ya Kabir ya Alim ya Qadir. Ya Samiu ya Basir ya Latif ya Khabir. Ya Ali ya Kabir ya Alim ya Qadir. Ya Samiu ya Basir ya Latif ya Khabir. Ya Farij al-hammi wa ya Kashif al-ghammi. Ya man li'abdihi yaghfir wa yarham. Ya Farij al-hammi wa ya Kashif al-ghammi. Ya man li'abdihi yaghfir wa yarham. Nastaghfirullah rabbal baraya. Nastaghfirullah min al-khataya. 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 La ilaha illa Allah. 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 La ilaha Ilaha illa Allah, la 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 ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa sharafa wa karrama majada wa azam, wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismil ilahi wa bihi badina, wa law abdina ghayrahu shaqina. Ya habadha rabba wa habadina, wa habadha Muhammadu hadina. Lawlahu ma kunna wala baqina, inna da'unaka istajib amina. Allahumma laula anta ma hatadaina, wala tasaddaqna wala sallaina, fa anzil sakinatan alayna, وثبت الأقدام إن لاقينا، نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصدين، والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا ملجأ القاصدين، الله يا رحمن.
Ya Rahim, Allah ya Hayyu ya Qayyum, Allah ya Qawi ya Qadim, Allah ya Ali ya Azim, la yanbaghi lilqawmi an ya'luna, inna da'unaka istajib amina. Allah ya Allah ya Allah, Allah ya Latif ya Alim, Allah ya Rauf ya Hakim, Allah ya Tawwab ya Halim, Allah ya Wahhab ya Karim. Ibn al-Ula waj'al indana duna, inna da'unaka istajib amina. Ya Rab, Allah ya Malik ya Munir, Allah ya Malik ya Qadir, Allah ya Maula wa ya Nasir, Allah anta al-Malikul Kabir, laysa indana laka mujizina, inna da'unaka istajib amina. Allah ya Shakir ya Shakur, Allah ya Afu ya Ghafur, Allah ya Alim ya Khabir, Allah ya Fattah ya Basir. La tahrimanna fatahaka al-mubina, inna da'unaka istajib amina. Allah Allah ya Dhahir ya Jalil, Allah ya Batin ya Wakil, Allah ya Sadiq ya Jamil, Allah ya Hafidh ya Kafil. Kun hafidha lana wa kun mu'ina, inna da'unaka istajib amina. Allah Allah ya Ghani ya Hamid, Allah ya Mughni wa ya Rashid, Allah ya Mubdi ya Mu'id, Allah ya Aziz ya Majid. Li'izika at-tauhid yashkuruna, inna da'unaka istajib amina. Ya Rabbi. Allah ya Qadir ya Muqtadir, Allah ya Qahir ya Muakhir, Allah ya Fatir ya Musawwir, Allah ya Muhsi wa ya Mudabbir. Dabbir lana wa dammir al-adina, inna da'unaka istajib amina. Ya Rabbi. Allah ya Daim la yamutu, Allah ya Qaim la yafutu, Allah ya Muhyi wa ya Mumitu, Allah ya Mughithu ya Muqitu. Kun ghawthana wa hasnana al-hasina, inna da'unaka istajib amina. Allah ya Basit anta al-wasi', Allah ya Qabid anta al-mani', Allah ya Khaliq anta al-jami', Allah ya Khafid anta ar-rafi'. Irfa' ma'alina lilina, inna da'unaka istajib amina. Allahu dhul ma'arij rafi', Allahu ya wafi wa ya sari'u, Allahu ya kafi wa ya samiu, ya nuru ya hadi wa ya badiu, adabtana bima jara yakfina, inna daunaka istajib amina. Ya Rabbi, ya Rabbi. Allahu dhul jalali wal ikrami, Allahu dhul tawli ala dawami, Allahu dhul fadli wal in'ami, wa sayyidul mutlaq lil anami, irham abida laka abidina, inna daunaka istajib amina. Allahu dhul jalali wal ikrami, Allahu dhul tawli ala dawami, Allahu dhul fadli wal in'ami, wa sayyidul mutlaq lil anami, irham abida laka abidina, inna daunaka istajib amina. Tieni nia zenu huku mnaitikia. Allahu ya awwalu anta alwahidu, Allahu ya akhiru anta rashidu, ya witiru ya mutakabbiru ya wajidu, ya barru ya mutafaddilu ya majidu, bifadlika aqbalna ala ma fina, inna daunaka istajib amina. Allah Allahu ya mubinu ya wadudu, Allahu ya muhitu ya shahidu, Allahu ya matinu ya shadidu, ya man huwa fa'alu ma yuridu, innaka afu laka qad lajina, inna daunaka istajib amina. Ya Rabbi. Allahu ya mu'izzu ya muqaddimu, Allahu ya mudhillu ya muntaqimu, albadi'u albaqi fala yan'adimu, almuhsinu alwali alhafidhu alakram, laysa lana siwaka man yahmina, inna daunaka istajib amina. Ya Allah. Allahu ya warithu anta al-abadu, Allahu ya ba'ithu anta al-ahadu, ya malikal mulki lilahu samadu, la kufu la walidu la waladu, kuffa al-id anna faqad udhina, inna daunaka istajib amina. Allahu ya ghalibu ya qaharu, Allahu ya nafi'u anta dharu, Allahu ya bari'u ya ghaffaru, ya Rabba ya dhal quwwati al-jabbaru, qawm lana ad-dunya wa qawi dina, inna daunaka istajib amina. Allahu rabbul izzati salamu, almu'minu almuhaiminu alallamu, dhur rahmati al'ala al'azzu tamu, man dinihi alhaqqu huwa alislam, qayyid lahu allahumma nasirina, inna daunaka istajib amina. Ya Allah. Allahu anta almutaali alhakamu, alfardu dhul arshi alwaliyu alahkam, الغافر المعطي الجواد المنعم العادل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا. يا ربي الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت اسماؤك الحسان، بها قرعنا بابك المسونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمينا. يا ربي الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان سامع المجيب، المستعان سامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمينا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر ولعبدك المذنب الضعيف يوسف بن إسماعيل أنها بني مؤلف هذا الكتاب، وأدخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روحه ثواب هذه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم عف عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم سامح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم مكن لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم أيد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم وفق أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم احفظ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم احرس أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم جبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وال من ولاها وعاد من عداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية منا. اللهم أيد بها شرق القويم ودينك المبين وعدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين بفضل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.
Billah. Allahumma, e Mola wetu, nahnu ana albaisul faqir, kila mmoja wetu hapa anasema yeye ndiye fakiri mwenye shida, anakulilia wewe. Almuqirru mu'tarifu bidhambihi, mwenye kukiri na kuzitambua dhambi zake. Alwajilu almushfiqu muqirru mu'tarifu bidhambihi, muoga ambaye kasimama kwa udhalili mbele yako anatambua dhambi zake. Na sasa kwa masalata almiskin, tunakuomba maombi ya maskini omba omba. Wanabtahilu ilaika ibtihala almudhnib, na tunajiliza kwako kilio cha mtu aliyefanya madhambi aliyokuwa dhalili. Naduuka dua alkhaifi dharir, tunakuomba maombi ya mtu mwenye hofu kubwa aliyedhurika.
يا ربي.
Dua man khadat lahu raqabatuhu, dua ya mtu ambaye shingo zake zetu tumezielekeza chini. Wafadhat laka abratuhu, na macho yetu yanajiandaa kumwaga machozi. Wadhalla laka jismuhu, na mwili wake umekuwa dhalili mbele yako. Waraghima laka anfuhu, na hana ujanja na kutii ukomo wa kunyenyekea, pua yake imeelekea chini. Ya khaira mas'ul, mbora wenye kuombwa.
آمين.
Ya khaira almutin, mbora mwenye kutoa.
آمين.
Naomba kila mmoja katika ombaomba sisi tupe tuliyokusudia kupewa na wewe. Allahumma nasauka aishan qarra, naomba tupe maisha yaliyokuwa na utulivu. Wa rizqan darra, na riziki yenye kumiminika yenye kushuka kama mvua.
يا ربي.
Wa amalan barra, na maneno na amali zilizokuwa njema zisizokuwa na dhambi. Allahumma anta haqu man dhukir, Mungu wewe ndio mbora waweza kutajwa. Wa haqu man ubid, na mbora wa ambaye anatakiwa kuabudiwa. Wa ansar man ibtughia, na wewe ndio unaweza kutunusuru katika dhulma na matatizo tuliokuwa nayo. Na Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu hapa ana dhalim, mtu ambaye kaamua kwa maguvu yake na nguvu zake kumdhalilisha, na sisi hatuna uwezo wa kujibabajua katika dhulma za huyo anayetaka kutudhalilisha. Mungu, si leo tunakuomba katika kikao hiki usushe nguvu na uwezo wa kututoa katika Minyororo iliyotufunga, na utupe ushindi kwa yoyote anayetuonea, awe ni mchawi au ni mwenye mali au mwenye cheo au mwenye uwezo wote. Mwenyezi Mungu wa baba jue wasituweze kutudhuru kwa namna yote. Tunaomba nusura zako ya Allah, shusha jeshi lako lifanye kazi ya kutuokoa mpaka tujue kwamba wewe ni Mungu ambaye kweli umetusikia na kweli unatuona na kweli unaelewa mazito tunayokabili. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako ya Mungu wa rehema tuitike dua zetu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyu ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika kipindi cha miezi mitukufu Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, miezi mitatu ambayo itaambatana. Yote hii ni miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hizi. Na ndiyo kipindi cha hija, watu wanaondoka kwenda hija. Lakini ni vyema tukajua kwamba sisi wote hatuwezi kwenda hija wote kwa pamoja. Hata hiyo Maka yenyewe itashindwa kutupokea kama dunia nzima itakataka ihamie pale, lakini tuna uwezo wa sisi wetu wote kuwa Maka kama pale tulipo tukafanya mambo na uchamungu ambao ndio unaowafanya watu waende Maka. Nirudie tena, tukawa na uchamungu na kutenda mambo ambayo ndiyo yanayowafanya watu waende Maka. Na ndio maana mcha Mungu mmoja na apokewa kwamba ni Ibrahim ibn Adham alisema, ruba mutaalliqin bi astari al-Kaaba, huenda mtu ambaye yuaning'inia katika mapazia ya al-Kaaba, baidun minhu, yeye mwenyewe yuko mbali na ile Kaaba, wal akharu, na mwingine ambaye yuko mbali na al-Kaaba, labda yuko Afrika huku, akrabu ilaihi minhu, atakuwa yuko karibu na Kaaba kuliko yule anening'inia katika mapazia ya Kaaba. Yani inawezekana mtu akawa yuko karibu na Al-Kaaba au analibusu Hajarul Aswad, lakini akawa kuna mwingine yuko Mtwara huko au Kigoma au Dodoma, yule akawa yuko karibu na Kaaba kuliko yule ambaye anaibusu Kaaba. Inakuwaje jambo kama hilo? Na uwepo wa jambo hili unamfanya mtu ambaye kwa bahati mbaya kashindwa moja kwa moja kufika katika Al-Kaaba, lakini atakuwa ana fadhila zinafanana na yeye kuwepo pale katika Al-Kaaba. Kivipi? Ni kwamba katika kipindi kama hiki sisi ama ulimwengu utakuwa unatekeleza ibada ya hija, ambayo karibia ibada yote hii ya hija ni kuhuisha uchamungu aliyokuwa nayo Mtume Ibrahimu alayhi salam. Ile ibada ya hija, ukitaka ukweli ni kuhuisha rekodi ya uchaji wa hali ya juu uliofanywa na Ibrahimu alayhi salam, yeye na familia yake. Na huenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki Mpaka kufikia ibada ya hija kufika, tutakuwa tukieleza matendo hayo ambayo Nabiullah Ibrahim yeye ameyafanya, yeye na familia yake, ambao ni mfano wa kuigwa wa hali ya juu wa mwanadamu kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa utiifu ule na unyenyekevu ule, lau kama we hukwenda Maka ukawa uko hapa, lakini Mungu akakujalia ukawa na uchaji huo huo, ukawa na moyo huo huo, ukawa na kiwango kile kile cha ibada kama ile, hakutokudhuru wewe kwa nini hukwenda hija. Kwa hiyo na kwa kiwango cha wewe kuwa mchaji wa kiwango kile ambacho kimetajwa, basi inawezekana ikawa ni sababu ya wewe japo uko mbali na Al-Kaaba, lakini uko karibu na Kaaba kuliko hata wale ambao watakuwa wananing'inia katika mapazia ya Al-Kaaba, hali ya kuwa imani na uchaji waliokuwa nao katika mioyo yao ukiupimwa na wale ambao wako mbali, unaonekana wale walioko mbali wana uchaji zaidi kuliko yule anayening'inia katika mapazia ya Kaaba. Na ndio maana msemaji yule akasema, ruba mutaalliqin bi astari al-Kaaba, huenda mtu ambaye aning'inia katika mapazia ya Al-Kaaba, mwingine aliyokuwa mbali na Al-Kaaba ndiye aliyo karibu zaidi na ile Kaaba kuliko yeye. Katika kutaka kulieleza hili, turudi katika sababu kubwa ya kuumbwa mwanadamu. Sababu kubwa ya kuumbwa mwanadamu ni kwa mambo mawili makubwa, mimi niyataje kwa sura hii, kwamba Mungu alitaka kuonyesha mapenzi yake mazito kwa kiumbe ambaye ni tewefu, ni binadamu. Kamua ampende kiumbe ambaye wakati kishaumba majini tayari, kishaumba malaika ambao ni watukufu, wako katika nafasi zao kama malaika, la yasuna Allah ma amarahum, hamwasi Mungu kwa lolote analoamrisha, wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yote wanaoamrishwa na Mungu, hawaasi na wanatekeleza kila aina amri, walikuwepo tayari. Mungu akaamua atoe mapenzi, aumbe kipenzi binadamu, kiumbe kingine akipende kuliko vile alivyowapenda hao waliotangulia. Tukiangalia katika Qurani, na Mungu asema atakacho na anaacha atakacho, lakini hatuoni katika Qurani Mwenyezi Mungu akitangaza kwamba sasa nataka niumbe majoka. Hakuna mahali ambapo sasa nataka niumbe majoka, wala hakuna mahali alipotangaza kwenye Qurani kwamba sasa naumba malaika, hamna. Lakini alipotaka kumuumba mwanadamu akatangaza wazi wazi, akasema inni khaliqun basharan min tin, mimi enyi malaika na viumbe wote mliokuwepo, inni khaliqun basharan min tin, mimi nitaumba binadamu kutokana na udongo. Udongo ambao ni kitu towefu na kitu ambacho hakina heshima, nitaumba kiumbe kutokana na udongo. Halafu akawaambia wale ambao walikuwa watukufu wa zama zile, akawaambia fa idha sawaituhu, basi huyo kiumbe nkishamuumba kutoka kwa udongo, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho yangu, faqau lahu sajidin, nyinyi malaika na nyinyi majini na wengine wote msujudieni. Hatuoni tangazo lolote katika Qurani la kuumba kiumbe yoyote, bali hata vya baadaye zaidi alivyotangaza namna kumuumba mwanadamu kwa kumtukuza sana. Kwa hiyo twatafsiri kwa kitendo hicho kwamba Mwenyezi Mungu alitaka atengeneze kipenzi chake ambaye ni mwanadamu, na akaambiwa wengine wote wamsujudie, Kwa jinsi alivyomnyanyua mwanadamu na akamweka juu, laqad karramna bani Adam, na hakika tumemtukuza sana mwanadamu. Hapa pote hapa tutafuta maneno ya kuonyesha kwamba wewe ulioko nyumbani unaweza ukafanya matendo ukafanana na yule aliyoko kwenye Kaaba, na yule aendaye katika Kaaba basi ajue kwenda kwake katika Al-Kaaba, hawana kwenda kuhiji, basi atambue ili aweze kile kitendo chake kiwe kina faida na uzito, basi ahakikishe kwamba anakuwa mfano wa Mtume Ibrahim katika maisha yake. Kama kasafiri kenda mpaka katika Al-Kaaba lakini hajawa mfano wa Mtume Ibrahim, basi huyo huenda kukatokea mtu mwingine ambaye yuko nyumbani kwake akawa na daraja kubwa kuliko yeye. Haya ni kitu gani? Tunaendelea. Mungu alipomuumba Ibrahim akawaambia malaika wasujudu, wakamsujudia ila Iblis. Ila Iblis aba an yakuna minas sajidin, kakataa kusujudu. Lakini kabla ya hao malaika kusujudu, wao nao pia walikuwa na mjadala, bali wao walijadili, hawakujadili amri ya Mungu kwa sababu wakiamrishwa wao watekeleza, lakini walijadili kwa nini Mungu amuumbe huyu mwanadamu? Huyu mwanadamu amuumba wa nini? Akasema atajal fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mwenyezi Mungu atakaumbe katika dunia, umpeleke mtu katika dunia, mtu ambaye atakuwa atakazeka kufanya ufisadi. Na ufisadi uko mwingi duniani sasa hivi unaonekana, vita vya ovyo visikuwa na sababu, tabia chafu kama zilizotokea katika nchi yetu katika siku mbili hizi tatu, kwamba watokea watu wanaona kwamba wana haki ya kwenda kuchoma mali za wenzao, kuharibu miundombinu yao wenyewe. Yamepita hayo katika zama zetu. Malaika waliyanusa yale. Unataka uje uumbe watu waje wafanye ufisadi, waharibu dunia, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, hali ya kuwa kwamba sisi tunakusabihi na kukutukuza. Mungu akawajibu akaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msio yajua nyie. Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msio yajua. Basi baadaye Mungu akamuumba. Sasa inagojewa katika maisha yetu aonekane mkweli ni Mungu katika kuambia wale watu kwamba inni malaika inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyojua. Au ukweli ni ule wa malaika uliosema unataka uumbe watu watakukwenda kufanya uharibifu. Na sisi wote tuliko hapa binadamu sisi tujue kila dakika inayotupitia twasadikisha mmoja katika wawili. Ima tumsadikisha Mungu kwamba kweli Mungu alijua wasioyajua, kwamba si tutakuwa wachaji. Ukiwa mchaji umemsadikisha Mungu. Ukiwa amri ulizopewa na Mungu unazitekeleza, basi wewe uko katika timu ya Mungu ambaye alisema mimi najua msioyajua. Ndiyo kweli nitawapa nafsi za kutenda uovu, nitawapa nafsi za kufanya fujo, lakini nitawapa uwezo wa kushindana na fujo hizo na uasi huo, wakawa watu wema. Kwa hiyo hata malaika walishangaa kuumbwa kwetu. Sasa katika kipindi hiki cha miezi hii, mwanadamu katika maisha yake ilimtokea kuweza kufanya mambo ambayo yalionyesha kwamba Mungu alikuwa mkweli. Mungu alikuwa mkweli. Mwanadamu kupitia kwa Mtume Ibrahim na familia yake walifanya ibada na ucha Mungu wa hali ya juu ambao malaika walibakia midomo wazi, wakashangaa. Mungu akawaambia, Alam akul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun, je, mimi sikuambieni kwamba mimi najua msiyoyajua? Kwa hiyo na maana gani kwa wewe unaosikiliza katika madai? Ni kwamba ikiwa na wewe ukawa na ucha Mungu na ibada na kumtii Mungu ukiwa huko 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 Tanzania, kiwango cha kumstaajabisha malaika, basi wewe unaweza kuwa uko bora kuliko hata yule atakayekwenda kuning'ania katika mapazia ya Al-Kaaba. Na yule atakayekwenda mpaka kaning'ia katika mapazia ya Kaaba, lakini akawa moyo wake hauko katika viwango vile vya uchaji wa sura kama hiyo, basi huenda aliyokuwa mbali na Kaaba akawa ni bora zaidi kuliko yeye. Ndio pale mshairi mmoja akasema, ya abid alharamaini, ewe wenye kuabudu huko Maka na Madina, lao absartana, lau ungetuona sisi katika ibada tuifanyao huko nyuma, la alimta annaka fil ibadati talabu, ungejua wewe kiibada wacheza tu. Wewe hapo kwenye Kaaba unacheza tu, ibada tuifanyao sisi huko, wewe ungejijua kama unacheza. Rihul abiru lakum, nyinyi huko mala manukato na mataa mazuri ya Maka yenye kumweka yenye kufanya vipi, wanahnu abiruna, na sisi harufu zetu tuko katika viwanja, mfano kama hapa tulipo, labda watakapokwenda Arafa, tena Arafa ile ya zamani, sio Arafa ya sasa. Si tumekaa kwenye udongo hapa chini, Tunaweza kama mtu atakuwa ni mwabudu wa Mungu, ukweli wa kumwabudu, akajikuta ni bora sana kuliko hata mtu aliyoko kule. Haya ni ucha Mungu gani ambao Mungu kaamua uhuishwe? Mungu kaamua ucha Mungu uliofanywa na Mtume Ibrahim uhuishwe. Kila mwaka lazima watu watoke kila upande wahuishe vile vitendo, kwa sababu ndio kilele cha ucha Mungu kilichowahi kutendwa na mwanadamu katika zama zake, kitendo cha ucha Mungu cha hali ya juu. Na kwa sababu tunakusudia twende tukiwa tunaeleza kipande kimoja kimoja, leo tutaishia tu katika sehemu ya mwanzo ambayo inamfanya mtu kila mmoja ana hamu ya kwenda Maka. Kila mmoja katika sisi ana hamu ya kwenda Maka. Tuna ndugu yetu hapa, si msimamishi, lakini yuko katika safari ya kwenda hija. Nimemuuliza vipi, anasema bana, huko nilikotoka naambiwa na kila mtu bana, kaniombee na mimi nende, kaniombee na mimi nende. Ambia sasa wengi kuliko nitawataja. Nikamwambia waandike kama kitabu cha Albadiri, waandike majina yao yote. Waandike tu, afu wewe soma pale, Mungu fulani kasema ataka aje hija mwingine, wataje wote. Alafu sema na wengine nitakakuwa mmesahau Mungu waingie. Kaambie. Kwa kila mmoja atamani kwenda hija. Lakini sababu ya kwenda hija ni nini? Sababu ya kwenda hija ni uchamungu wa hali ya juu aliofanya Mtume Ibrahim, ambao sisi wote tutakiwa tuwe na uchamungu huo. Idh qala rabbuhu aslim, pale Mungu alipomwambia salim amri kwangu, kuwa Muislamu. Qala aslamtu li rabbil alamin, akasema mimi nimesalimu amri kwa Mola wa viumbe sote, lolote atakaloniamrisha mimi nitatii. Mungu, we ndio uliyenitengeneza, anta khalaqtani, wewe ndio ulioniumba, wewe ndio ulinipa kila kitu na ardhi yote. Wewe kwa cheo hicho, wewe Mungu, mimi ninakutii kwa lolote unaloliamrisha. Ibrahimu alayhi salam ndivyo alivyokuwa, na ndio maana Mungu asema katika Qurani, asema nani nani ambaye anakataa na kuwa mbali na suna Mtume Ibrahim, illa man safiha nafsa, ila mtu aliyejiamua kujiamula kwamba ni mjinga mpumbavu. Wa man yarghabu an millati Ibrahim, na nani ambaye anataka aende kinyume na mila za Ibrahim? Nani katika sisi? Hakuna atakayefanya hivyo ila aliamua kuifanya nafsi yake ya kipumbavu. Kwa sisi wote tutokee tumtii Mwenyezi Mungu na tuwe tayari na amri za Mungu. Huendi hija, kuwa tayari ya kutekeleza amri za Mungu. Anachokuamrisha Mungu tekeleza, Kwa ukomo wa utekelezaji, wewe utakuwa umefuata mila ya Ibrahim pengine kuliko mtu aliyoko pale Maka. Idh qala lahu aslim, alipoambiwa na Mola wake silimu, qala aslamtu li rabbil alamin, akasema mimi nimesilimu kwa Mola wa viumbe sote. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, nakumbukeni pindi Ibrahimu alipompa mitihani, Mungu alipompa mitihani Ibrahimu, akampa mitihani ya kumpima, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema huwezi ukaamini ila lazima akupe mtihani. Sawa, huwezi kuamini mpaka ya si wote hapa imani tuliyokuwa nayo yoyote hapa, hiyo yote lazima atahiniwe, aone kwamba anachokiamini ni kweli. Mungu anasema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivyo wamedhania watu wajisemee tu kwamba tumeamini halafu nisiwape mtihani. Lazima niwatahini, nione waliosema kweli, nione au kweli kaamini kweli au huyu muongo tu. Lazima Mungu ape mtihani kila mmoja. Jiandaeni nyinyi wote kupata mitihani kama hiyo. Na watakaoingia peponi ni wale watakaofaulu katika hiyo mitihani. Basi Mungu naye Mtume Ibrahimu akampa mtihani. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun, pale Ibrahim alipopewa mitihani na Mola wake akaikamilisha ile mitihani na akapasi. Qala inni ja'iluka linnasi imama, akasema mimi nitakujalia uwe imamu wa watu. Yani wewe kwa hivi kufanikiwa mafanikio haya nitakufanya uwe imamu wa watu, yani kiongozi wa watu. Inna Ibrahima kana umma, ye Ibrahim mwenyewe sasa na umma mzima, jinsi ya ucha Mungu wake alivyokuwa nao. Sasa mitihani ile ndiyo ambayo watu wanakwenda Maka kule kwa ajili ya kwenda kuitekeleza. Kwanza tuende na kipengele hiki cha kwamba mtu kuacha mji wake aitafute Maka, aende kule Maka. Na lau wewe mwenye kwenda hija ukavuta picha kwamba unatekeleza, yani Mungu katufanyia wepesi ili tufanane na Ibrahim, katupa vitu vidogo sana, vitu vidogo sana. Hizo milioni 16, milioni 18 ambazo unazitoa kwenda hija, haziwezi kufanana hata kidogo na uzito wa kitendo cha Nabiullahi Ibrahim alichoamrishwa na Mungu. Kwanza mtihani wenyewe ulianzia hapa kwamba ili Mwenyezi Mungu amtahini mja wake. Kwanza yeye ndiye mtume wa Mungu, si ndio bwana? Tena Khalilullah, kipenzi mno wa Mwenyezi Mungu, yani huko, yani daraja ya juu kabisa. Haya ni kitu gani kilichomfanya huyu mtume apewe mtihani tangu abalehe, na binadamu yule yule akakaa mpaka miaka 90 na ushei hajapata mtoto? Bwana, huyu si mpenzi wako wewe Mungu? Sasa mbona umpi mtoto? Hamna mtoto, hamna mtoto kabisa. Miaka okay, mpaka miaka 90 na ushei hamna mtoto. Je, mitihani hiyo sisi hatuna? Tunayo, tumeikabili kama alivyokabili Mtume Ibrahim. Au Mtume Ibrahim alifika mahali akasema, Mungu, kwa nini unipi mtoto? Yaani kila ninavyokuomba unisikii. Anza kumsema Mungu na kumsimanga Mungu. La, alikaa hivyo hivyo na ibada yake hivyo hivyo mpaka akafikia umri wa ni kikongwe, mpaka mke wake Sara akamwambia, bana we, mimi naona mgumba mimi sio wewe, mimi ndio mgumba. Angalia Mungu kipindi chote kile malaika waangalia, labda huyu Ibrahimu atalalamika, mbona sijapata mtoto? Ni kumsifia Mungu na kumsabihi Mungu na kumtaja vizuri Mungu na kutokuwa na kitu chochote moyoni mwake kwa ajili ya Mungu. Ni ucha Mungu hali ya juu. Na hayo leo kama mtu atayafanya, hata kama yuko hapa hapa, basi atapata malipo kama ya wale watakao kwenda kule. Sara mke wa Ibrahimu akamwambia, bwana, mimi naona kwamba wewe sasa utaondoka duniani bila mtoto.
Bora basi huyu Hajar ambaye ni kijakazi wangu, ambaye kijakazi huyo alifaa kupewa zawadi kule, muoe huyo, maana alipewa kama awe, kapewa zawadi awe mkewe, lakini kwa heshima ya mke mkubwa akabakia kuwa ni mfanyakazi tu wa kusaidia mambo yao. Sasa mwishowe mama mke wa Ibrahimu akasema, bwana muoe huyu, labda utapata mtoto. Kweli kwa idhini ile akaja kumuoa. Kumuoa ile kukutana naye tu, Mungu kajalia ujauzito. Kuingia ujauzito, mama Sara kaingia wivu, wivu mkubwa. Mengine ni kwa pakawa, hatuwezi kuyasema. Masikia sijui kwamba aliamua kumtoboa masikio mwenzake akaeka hereni, akazidi kupendeza, sijui alifanya nini. Hayo ni kwa pakawa, hizo hazitajwi na mashekhe kama sisi, lakini nimezidokeza tu kwamba ilifika kama hivyo. Mwishowe Mungu anatoa amri, sikilizeni hapa, alafu ajipime mwanamke yoyote aliyoko hapa. Amri kama hii, amri kama hii inatekelezwa vipi? Ukiwa tayari umefikia mahali pa kutekeleza amri kama hiyo, basi ujue kwamba wewe hata kama hukwenda Maka, basi wewe ni sawa na waliokwenda Maka. Mungu akatoa amri, chukua mke wako mdogo. Angalia kwanza, ndio kwanza anataka apate mtoto. Yaani yote hayo Mungu atakumpima kwamba wewe huyo mke wako alikuzalia mtoto ndio kipenzi chako zaidi kuliko mimi, au mimi ndio zaidi kuliko yeye. Sasa ili nikupime, nijue kwamba wewe unanipenda mimi zaidi kuliko huyo mke na kitoto kinachokuzaliwa, na kitoto kishazaliwa hapo, kwamba mchukue mwanao na huyo mkeo kamtupe. Mchukue mwanao na kamtupe. Hem, naombeni jamani, mfikirie, mwanao hujapata mtoto miaka 90, umepata ndio bana mke wako anapata na afu unachukua, mchukue kamtupe. Tena fi wadin ghairi dhi zar'in, kamtupe sehemu ambayo haina mmea wala maji wala hamna mtu. Wa baldatin laysa biha anisu illa liafiru wa illa laisu. Kamchukue kamtupe. Akaamua Ibrahim kapewa amri na Mola wake, akamchukua yule mkewe na wakaenda bila taarifa kwamba twenda wapi, hakuambia. Kamchukua katoka naye kutoka huko Bethlehem, huko Sham huko, akaenda naye mpaka Maka. Wakati huo Maka ni ardhi ambayo haina kitu, ni milima mitupu, na watakokwenda tayona, na wengine mahujaji wengine washakwenda wameiona, ni milima tu bwana, hakuoti jani hata lolote, joto lake kali kuliko kawaida. Mchukue kamtume. Mungu anataka ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivyo wamedhania watu waseme tu wameamini halafu nisiwape mtihani? La, lazima niwape mtihani. Mitume mwapa mitihani, itakuwa nyie nyote lazima mpewe mtihani. Mimi nitapewa mtihani, na ndio maana unabidi umuombe Mungu. Mungu naomba, rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Mungu naomba usipe mtihani ambao unatushinda. Ukitupa tupe uwezo wa kuuweza, kwa sababu kifeli unakwenda motoni. Bwana mkubwa Ibrahim akatia amri ya Mungu akiwa mzee kikongwe, akamchukua mke wake na mwanawe, wakenda. Wanajua wenyewe walikwenda muda gani, lakini kutoka hapo Maka kwenda mpaka walikokuwa ni zaidi ya kilomita maelfu na maelfu. Wakenda mpaka wakafika katika ardhi ya Maka. Walipofika pale, angalia namna ambavyo amri ya Mungu ilivyo. Haikuwa ni mtihani kwa Mtume Ibrahim peke yake, lakini pia ni mtihani kwa Hajara mwenyewe. Naye kaamini, lazima apewe mtihani huo. Na kina mama, naomba msirudi kwa Sara. Mtihani hivi sasa ni mtihani wa Hajar. Achukuliwa na mume wake, mke mdogo achukuliwa, aenda kutupwa, alafu mume anarudi kwa mke mkubwa.
Sio kwamba kamtupa kwenye nyumba, kamjengea kaa hapo sio na neno. Katika jangwa kahila, kame kabisa, tena bila taarifa. Angalia, bila ya taarifa. Yasemekana kwamba Mtume Ibrahim alipofika pale, alipowashusha chini, akageuza akaanza kuondoka. Mke akazania labda anaangalia kuni pale, kuna kitu anakijua atakiona pale. Muona mwenzake hapo goma, aenda zake. Bwana Ibrahim, unaenda wapi? Hajibu. Na lao utamwambia ni Uislamu, utaambia basi kama ni Uislamu wenyewe siutaki pia. He, kenda bwana, kawatupa pale, halafu Ibrahim aondoka. Riwaya zasema kila alivyomuuliza Ibrahim hakujibu, aendelea kwenda tu mpaka Hajar alipopata fikra ya kusema Allahu amaraka bihadha, ewe Ibrahim, Mungu ndio kakuamrisha ufanye hivyo ufanyavyo? Akajibu Allahu amarani bidhalika, Mungu ndio aliyeniamrisha nifanye hivi. Aliposema vile, mwanamke akasema in kana Allahu amaraka bihadha, ikiwa Mungu kakuamrisha hilo, fasam'an wa ta'an li amrillah, nasikiliza na natii kwa amri ya Mungu. Jangwani kusikokuwa na mtu, hakuna mnyama yote ila nge na nyoka wa porini. In kana Allahu amaraka bihadha, ikiwa Mwenyezi Mungu kakuamrisha hili, fasam'an wa ta'an li amrillah, basi mimi nasikiliza na kutii amri ya Mungu. Ibrahim akaondoka. Lakini msisahau mtihani wa Ibrahim. Ndio kwanza akapata mtoto mchanga mwenye kunyonya. Mungu ametaka kumjua nani unampenda zaidi. Kwa kila mmoja, naomba niwaelezeni Waislamu wote ulimwenguni, ni lazima hata kama ukipata punje ndogo, lazima upate punje ya mtihani wa Nabii Ibrahim katika maisha yako, ili uonekane hivyo unavyovipenda ndivyo unavyopenda au Mungu. Hakuna hata mmoja wetu ila ataijua na mtihani huo, ameujua au hakujua. Nabii Ibrahim akaondoka, anaacha kitoto chake akiwa na umri 100, sijui atajua mwenyewe. Anaondoka. Unamwachia nani Ibrahim? Unamwachia nani watoto wako Ibrahim? Mwenda wazimu wewe. Na hapa naomba niseme kitu kimoja, pale ambapo kuna ule msemo usemao udhkurullaha hatta yuqala majnun, mkumbuke Mungu na mtaje Mungu mpaka watu waseme wewe ni mwenda wazimu. Basi tambua kila muumini katika maisha yako utapitiwa na mtihani. Mtihani huo namna ya kupasi kwake ni watu kusema huyu mwenda wazimu. Kupasi kwake itakuwa wewe watu waseme bwana kichaa bwana, kama alivyoonekana Ibrahim kichaa kwa kuwatupa watoto wake jangwani. Anamtupia nani jamani? Akaondoka akaenda zake mpaka alipofika mbali. Baada ya wale kujibu vile na wao wamekubali, ndipo akasema rabbi inni askantu dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in, e Mungu, mimi nimeweka kizazi changu katika ardhi ambayo haina mmea. Inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu ya Maka. Faj'al afidatan nas tahwi ilaihim, wafanye mioyo ya watu ipende kwenda pale, ili wasiishi peke yao, wajikute watu wanapenda kwenda pale, watiririke kila sehemu waende pale. Ndio hiyo alhaji wetu, unaona kila mtu akwambia na mimi niombee ni niende huko, kila mmoja atamani hivyo, ni kwa sababu ya dua ya Mtume Ibrahim. Basi angalia dua ya Mtume Ibrahim, hakuanza kuombea chakula mwanzo, anasema rabbana liuqimu swala. La kwanza, Mungu naomba ufanye kwanza wasimamishe swala tano. Amri ya kwanza, wasimamishe swala tano. Samahani, wasimamishe swala. Aya inasema wasimamishe swala kwamba ni tano au ngapi? Ni kwetu sisi tano, lakini kwa huko wajua zilikuwa ni ngapi? Rabbana liyuqimu swala, Mungu wasimamishe swala.
Kwetu ndio swala tano. Huko kwao ilikuwa vipi wajua wenyewe, wala si kazi yetu. Tena asije akitokea mtu akana maswali, kwani hizo swali kwa ngapi? Nataka nizijue. Wewe zako tano unaziswali, mwanao nyumbani anaziswali, mkeo anaswali, mfanyakazi wako wa ndani anaswali. Hilo ndio la kujiuliza wewe, sio kujiuliza hizo kwani zilikuwa ngapi za kwao nao. Hivi walikuwa na rukuu kama sie au walikuwa na sujudu kama sie? Sio kazi yako. Kazi yako wewe ni wewe kuhakikisha wewe unaswali na familia yako inaswali. Ndio akaomba dua, Mungu aruzuku matunda na vitu mbalimbali. Hakuna sehemu ambayo ina matunda yote ya dunia kama Maka ilivyo sasa hivi ulimwenguni. Kila aina matunda. Ardhi ni kambo, haina chochote, lakini watu wanaishi na maisha yanakwenda. Sasa unakwenda Maka, umepunguziwa uzito wa kumchukua mke wako kwenda kumtupa jangwani. Umeambiwa tu ufunge safari uende pale, kama vile Mtume Ibrahim alivyoamua kumchukua mke wake kwenda kumtupa pale. Huna ulichofanya. Mwanamke yule ndio akaa amekaa pale. Sasa kitoto kinalia, kinahitaji maji, kiu. Anaangalia labda, yani anachukulia kama utani kwamba pengine bwana huyu kaniweka hapa, anajua hapa hapa pita msafara, watu watakuja kunichukua. Asione msafara wa mtu yoyote. Akaona he, nitakufa mimi na kitoto kitakufa hiki. Ili awai kuona mbali haraka, akakiweka kitoto chini, akawa anakimbia mbio kupanda mlima wa Swafa ili angalie labda kwa mbali kule atamuona mtu amuombe maji. Akaenda Swafa, hakuona chochote. Akarudi akakipita kitoto tena pale katikati, akaenda Marwa, asione chochote. Ana jamani, kuna nani nisaidie maji? Hakuna. Na wala kwa kipindi hicho hakumtukana mumewe. Mwanamme gani wewe? Wewe hakuna shetani kama wewe. Sasa sisi kama Mungu angetupitishia mtihani kama huo, tungefeli moja kwa moja. Atakayekuwa na moyo huo, hata kama hajaenda Maka basi uko Maka, na atakaye kwenda Maka lakini akawa hana moyo huu, basi ajue Maka hakwenda pia. Kwa kazi ni kuitengeneza moyo iwe katika utiifu wa kumtii Mungu kwa kiwango hicho. Akaenda Swafa, akaenda Marwa, akaenda Swafa mara 7. Na wale watakaokwenda Maka na ama waliokwenda Maka watajua sio kazi ndogo, si safari ya kwenda Swafa na Marwa mara 7 zile alizokwenda mke wa Ibrahim sio ndogo. Siku hiyo ndio siku mtu anatoka kijasho kweli kweli. Mungu akataka lile tukio la utiifu mkubwa kama ule ambalo malaika walikuwa wanashangaa sasa, Mungu, Mungu, kitoto cha watu kitakufa, Mungu shusha amri, Mungu fanya hivi. Mungu akawaambia, je, sikuwaambieni kwamba mimi najua msiyoyajua? Nyinyi mlisema binadamu akienda duniani kazi yake itakuwa kufanya ufisadi, kazi yake itakuwa ni kufanya mambo ya hovyo, kazi yake uzinifu, kazi yake hivi, kazi yake kuua. Angalieni, sikuwaambia mimi najua msiokijua? Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msichokijua. Malaika wakazidi kulia na kusujudu na kusabihi, Mungu muonee huruma yule mtoto, mama wa watu muonee huruma. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwamrisha Jibril kwamba ashuke katika ardhi ile apige kwa ubawa wake. Ubawa wake ule pakatoka chemchemu ya maji ya Zamzam. Yule mama akiwa anatoka Marwa anarudi hivi, akakuta kitoto chake kiko kwenye maji. Ndio akawa anachukua yale maji anazungumza nayo. Namna kuzungumza kwenyewe alikuwa akiamba zam zam zam, yani jikusanye, mbona usasambaa tena, nitakukosa wewe maji. Zam zam, yani jikusanye, kaa pamoja, kaa pamoja wewe maji. Ndio yale maji yakaitwa zam zam kwa sababu ya neno la zam zam zam, jikusanye pamoja. Kwa baraka ya utiifu wa mama yule, utiifu wa mume yule, utiifu ambao haukuwahi kufanywa na yoyote, Mungu akafanya maji yale ni dawa Na shifa kwa mtu yoyote mwenye shida. Ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa lile utakaloyanywea wewe. Nataka ninywe haya maji niwe mcha Mungu, utakuwa mcha Mungu. Nataka ninywe maji haya ili ni na balaa gani na hasira kali, Mungu aondoe hasira yangu niwe kidogo mtulivu, Mungu ataiondoa. Na kunywa maji haya kwa ajili ya hili, na kunywa maji ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam kwa lile ambalo umeyanywea. Mwenyezi Mungu kajalia kipindi hiki ni kipindi cha sherehe ya binadamu Waislamu kusherekea kufikia lengo ambalo Mungu alilitaka kwa viumbe wake, wapenzi wake ambao ni sisi binadamu, na kwamba tuonyeshe na sisi penzi la kumpenda Mwenyezi Mungu kwa kiwango ambacho yeye katupenda. Ndiyo maana mwezi huu wote wa Dhulqada, Dhulhijja ni mwezi wa kutukuza matendo aliyofanywa na Mtume Ibrahim. Na Mungu asema, waman yarghaba millati Ibrahima illa man safiha nafsa, na ni nani wa kwenda kinyume na mila za Mtume Ibrahim ila yule ambaye nafsi yake kaifanya kwa ni ya kipumbavu. Walakad istafainahu fi dunya, na kasi tumemteua huyu Ibrahim katika hii dunia. Wa innahu fil akhirati la minas salihin, na yeye huko akhira katika watu wema. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio sababu. Kwa hiyo kwa wewe ulioko hapa ambao hukwenda hija, hakikisha kwamba nafsi yako inakuwa na utiifu, utiifu wa Ibrahim na familia yake. Na yule aendaye hija ahakikishe akifika kule anambembeleza Mungu awe na utiifu kama ule utiifu wa Ibrahimu na familia yake, ili ile alichokisema Mungu cha ukweli kwamba sisi tutafanya mema kuliko vile malaika walivyotudhania, basi tuendelee kufanya mema katika hii dunia, na Mungu atujalie tuwe kama hivyo. Allahumma rzuqna hubbaka, Mungu naomba turuzuku penzi lako, tukupende kama Ibrahim alayhi salam alivyotupenda. Ruzukna hubbaka, turuzuku penzi lako, wa hubba man yuhibbuka, na penzi la kumpenda kila aliyekuwa mpenzi wako, wa hubba amali yuqaribuna ila hubbika, na naomba Mwenyezi Mungu uturuzuku penzi ambalo litatuweza karibu na penzi lako. Mungu tufanye tuwe na mapenzi kupenda kila tendo ambalo hilo tukishalitenda basi tunakuwa karibu na mapenzi yako. Wajal hubbaka ahla ilaina min alma'il baridi lidhaman, kisha Mwenyezi Mungu tukuomba utufanye hilo penzi la kupenda wewe ndio starehe yetu na burudani yetu kuliko maji ya baridi yalivyokuwa burudani kwa mtu mwenye kiu. Allahumma habib ilaina al-iman, Mungu naomba utupendezeshe iman, wazayinhu fi qulubina, na uifanye kitu kizuri kabisa katika mioyo yetu. Wafiqna litilawati alquran, naomba Mwenyezi Mungu tuwafikishe kuisoma Qurani. Wakarhi ilaina alkufra walfusuq, na tujalie Mwenyezi Mungu tuchukie ukafiri na ufasiki wal isyan na maasi, tuyaone ni mabaya, tusiye katika wale ambao wanaona maasi ni matamu, tuyaone yananuka kuliko mzoga wowote. Wa aghliq anna abwaba niran, na kwamba Mwenyezi Mungu ufunge milango ya moto, milango yetu ya moto ifunge, kwa sababu kila mmoja ana mlango wa kuingia motoni na ana mlango wa kuingia peponi. Ile ya moto Mwenyezi Mungu ifunge. Waftah lana abwabal jinan, naomba tufungulie milango ya pepo. Allahumma habibu ilaina tilawata alquran, Mungu tupendezeshe tuone raha kuisoma Qurani. Wajalna mimman yatlunahu haqqa tilawatihi, na utujalie katika wale ambao watakuwa wanaisoma Qurani ukweli wa kuisoma. Wa yaraunahu haqqa riayatihi, na wanailinda mipaka yake ukweli wa kuilinda. Wa yunazzih qadrah, na mwenye kuipa Qurani uzito wake. Wa ahsin suhbataha, na awe ni mwema wa kuishi na hiyo Qurani. Hatta yakuna lana fi dunya khaida, ili hii Qurani iwe ndio imamu wetu wa kutuongoza katika hii dunia. Wala jannati adnin wafida, na iwe ni chombo kitakachotubeba na kutuingiza katika pepo ya Adn ya rabbal alamin.
Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tukubalie yote, ewe Mungu ndio Mungu mwenye kusikia, umezisikia dua zetu na umeona mioyo yetu imetamani nini. Naomba kila mmoja umshikishe njia ya Nabiullah Ibrahim, awe kipenzi wa Ibrahim, awe kipenzi wako Mungu, asishindwe mtihani wa kumuunganisha na Mtume Ibrahim. Kwa hiyo na sisi, mimi na wewe wote tutapata kijitihani chetu kinacholingana sisi. Wa inna rajula la yubtala biqadri dini, na kila mmoja atapewa mtihani kadiri ya dini yake. Faman kana fi dinihi salaba, yule ambaye katika imani yake na uchaji wake kuna uzito, kana fi balaihi salaba, basi hata naye mtihani wake unakuwa mgumu. Waman kana fi bali, na mtu yoyote niwaambieni, ile mitihani inapokuta wewe unapoamua kushindwa, umekataa kupokea medali na tuzo ya Mungu. Ukisubiri kidogo tu wapewa tuzo ile. Ukisubiri kidogo tu wapewa tuzo ile. Unaona? Sasa imepokewa mtu mmoja katika zama zetu, wala si mbali, hapa hapa ilifikia tu akapata mawazo kwamba kwa nini niombe watu nisimwombe Mungu tu? Mimi bwana simwombe Mungu, simwombe mwingine, nitamwomba Mungu tu. Basi akawa kazi yake ni kumwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe. Basi Mungu naye akasema, na mimi hapa hapa nataka nikupime, ni kweli unaweza? Na unajua nani? Ni Darwesh Bakari aliyeingiza tablighi nchini, aliyeikomaza, sio aliyeingiza, aliyeikomaza mpaka ikawa na markazi Gongo la Mboto, ndio baadaye markazi Kiwalani, na ndio huyo aliyepewa mtihani Darwesh Bakari. Alikuwa Mhindi. Kwa hiyo akawa amesafiri kwenda katika mji fulani, sasa simuombi Mwenyezi Mungu mpaka anipe mwenyewe chakula. Basi siku ya kwanza ikapita hamna chakula. Lazima kutahini Mungu wewe, yani lazima siku ya kwanza nzima imepita bila chakula, siku ya pili ikapita bila chakula, siku ya tatu mpaka hata kunyanyua mguu kuweka hivi hawezi. Lakini akasema na mimi siombi ila Mungu. Basi mara papu usiku wa manane akasikia chumba chake kimejaa nuru, sahani inashuka kwenye meza pale, chakula kizuri kipo pale. Kwa hiyo mtu kumbe unaweza ukapata chakula cha peponi ukiwa duniani, lakini kwa sababu mwenyewe unapenda sana kuokota kwenye majalala, hayaendelea kuokota kwenye majalala. Miriziki ya haramu haramu ndio unayoitaka, ya kuhongwa hongwa, ya kufanya hivi, haya endelea kula kwenye majalala. Sasa mtu yeyote atakayeamua kwamba mimi nanuia kuanzia leo sili lilikuwa halali, lazima atapewa mtihani, ajue hiyo. Na akiamua kufeli mtihani, basi kaamua kukosa medali na tuzo ya Mungu kama aliyoipata bwana. Basi akala kile chakula akamaliza, akasikia sauti inamwambia, sasa hicho kilichobaki ungekiweka vizuri kwa ajili ya kesho, mtihani mwingine huo, kwamba fungasha bwana, hicho weka kesho. Wakati aliniletea hiki nani? Mungu. Kwani Mungu mwenyewe hayupo? Basi Mungu akampa akili akamwambia, unataka unipe mtihani? Sikubali kuweka, kwani aliyenipa mimi kesho atakuwa hayupo? Kile chakula kikaondoka. Kwa hiyo husemi kwamba mimi nimemwamini Mungu, ila Mungu atakupa mtihani. Am hasibtum an tadkhulul janna, au mmedhania kwamba mtaingia peponi kiubwete? La, wala ma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, mpaka mpate mifano ya wenzenu waliotangulia kabla yenu. Masatuhumul basau, wamepatwa na majanga makubwa, wadharau, na magonjwa yenye kuumiza, wazulzilu, wakatingishwa. Kwa mfano, kuna hili jambo watu wengi wafeli sana. Wewe umepewa ugonjwa, haya umekuja hapa wewe mwenyewe umesikia kuna watu chungu nzima wametibiwa kimaajabu, wametibiwa kimiujiza, unawajua wengi wametibiwa kimuujiza, maji ya dua yametibiwa, afu wewe unakuja hapa, bahati mbaya ugonjwa wako huondoki na ugonjwa wako umebaki vile vile. Au na bwana, mimi bwana nitatembea mpaka nipate wa kunitibu. Mwisho unakwenda kukutana jitu shenzi ambalo linaabudu mizimu, linaabudu mambo mengine, kweli ugonjwa unaondoka, unartadi, unakufa ukiwa kafiri. Mungu lazima akutahini mpaka ufikie mahali, mimi kwa hivi sikubali, wewe Mungu ndio utakayeniponya wewe, kama umeshindwa basi.
Basi kuna siku hiyo itakuja isome dua hapo, utashangaa tatizo pwa limeondoka. Na maswahaba huko nyuma ndipo walipopewa mitihani kama hiyo. Mtume Ibrahim mwenyewe mtihani mmoja ambao tumeuruka huko nyuma, yeye alipokuwa kule nyuma analingania dini, si walimchukua wakamtupa kwenye moto? Walipomchukua kumtupa kwenye moto, sasa angalia mtihani ulivyokuwa. Kwanza ile kung'ang'ana na ukweli wa dini mpaka unachukuliwa unatupwa kwenye moto. Si hapo katikati ungetafuta kinjia kichochoro ukatoroka. Hakukubali. Anasema mimi bali uchaji walikuwepo wao, bora nichome kwa ajili ya Mungu, Mungu anione ninavyompenda. Akatupwa kwenye moto. Semekana kwamba akaja Jibril alayhi salam, akaja Mikail, akamwambia Mikail, mimi ndio malaika wa mvua, Mungu kanituma kwako. Pia nao ni mtihani, Mungu kanituma kwako, niamrishe chochote utakacho. Naweza kuleta wingi la mvua likazima moto wote, upepo ukakubeba ukakutupa kwingine mbali. Nabiullah Ibrahim akasema, kwani nyinyi ndiyo sababu ya kumi kuletwa hapo? Kwani Mungu wangu anioni alioombeni nyinyi? Niacheni. Akawakatalia malaika wote wale. Ndio wewe ambaye una ugonjwa wako, una matatizo chungu mzima, alafu unatafuta eti unatembea eti mpaka upone, mpaka upone. Bwana wewe hukuumbwa hukuja kushindana na ugonjwa wako. Una nini ugonjwa wako kama umekuchukua? Hapa pamepona watu chungu mzima. Sema hapa ndipo nimefika na hapa ndipo nitakapoponea. Nisipopona hapa nipe thawabu zako Mungu. Unakwenda mwisho unakwenda kupewa vitu vya ajabu. Mpaka Mungu mwenyewe akamwambia, ya naru, e moto, kuni bardan wa salama, iwa baridi na salama ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Basi akawa amekaa moto unawaka, yeye anapunga upepo wala hamna neno, haumuunguzi na ni wa baridi, na baridi lenyewe wala halimsumbui. Yote hii ni mitihani ambayo Nabii Ibrahim alipewa na akaweza kushinda. Kwa hiyo Mungu atujalie tuwe na imani kama hiyo. Na Mwenyezi Mungu, mimi ndicho nilichoambia waja wako hawa, lakini nakuomba Mungu wangu, hata vile nimewaambia magonjwa yao wabaki nayo, wasihangaike, wakenda labda ukaombee dua na mtu sawa sawa, ukiangalia tiba yake iko sawa, lakini unakwenda mpaka kusikotakiwa. Una matatizo gani? Ibn Abbas yeye alitokea, Abdullah ibn Abbas kama sikosei, kama sio Ibn Abbas mwenyewe, umri wake ulikuwa mkubwa. Alikuja mtu akamwambia, mimi nina dawa, macho yamepofuka, nina dawa nikikuwekea katika macho basi macho yako utapona, yatakuwa mazima, lakini sharti kwamba uangalie hivi juu kwa muda wa wiki mbili. Yaani alale kimangali mangali, awe anaangalia juu, afu akiwekea dawa ile asi inamishe uso chini. Akaambia, na hizi swala tano ambazo zinatakiwa nisujudu. Ambia labda kwa sababu unaweza ukaswali hivyo hivyo ukanuiza. Akasema la, bora macho yangu yaondoke kuliko kukaa wiki mbili bila kuswali kumsujudia Mungu. Akaamua macho yake yapotee kuliko kupona. Yote hiyo ni mitihani ambayo Mungu anaweza akakuletea wewe kupima imani yako. Rabbana la tuhamilna ma la taqata lana bih. Mungu, naomba utupe mtihani ambao hauko katika uwezo wetu utakaoshinda, na utusamee madhambi yetu na utuingize katika waja wako wema. Baada ya kusema hayo, nyiradi zote tunazosoma hapa ambazo ni nyingi, Mungu azijalie zote ziwe kama zimesomwa na mtu mmoja kwa tatizo la mtu mmoja na liondoke. Yaani kila tutakazotaja hapa zimsaidie mtu aondoke. Na mimi ninajua kuna watu wametingwa na matatizo ambayo hayana mfano. Kuna milango ambayo imefungwa haifunguki. Kuna shida ambazo zinazotutinga hazina mfumbuzi, lakini Mungu wewe ndio mfumbuzi, na wewe ndio mfunguzi, na wewe ndio tabibu, na wewe ndio utaondoa kila kitu. Kwa hiyo tuingie katika dua zetu baada ya mawaidha haya ambayo Mnaniahidi kuyatekeleza? Ni kweli? Nyote mtatekeleza? Mimi ninajua hapa kuna watu ambao hawaswali, kwa sababu tumehitaji swala, wote tutaswali. Swala tano tutaswali. Mungu ajalie waweze kuswali, na kuanzia sasa wabakie wawe ni wapenzi wa Mungu na wasimuudhi Mungu. Mungu asikuone tena unamuudhi bwana. Unatoka hapa unamuudhi vipi Mungu? Bado tena unakwenda kwenye zina. Mwambie leo mimi wacha nife na njaa, Mungu nipe. Mungu atakushika. Yaani atakutaini tu mpaka kuone kwa vipi, lakini baadaye atakufungulia. Naomba tuacha Mungu. Barakallahu fikum alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.